Hapo nikikumbuza, wacha turudi huko nyuma because ameona zile gift zinaendelea kupanda.
Mm.
Ehe.
Ah, wacha turudi nyuma. Nikikumbuka ile siku nilishika Jennifer.
Mm. Mm.
Yaani haki watu wa Kenya wanaweza waibia hii TikTok mpaka mpaki masuruali.
Eh. Gift ikapanda tena juu, akafunguka.
Na GEOFFREY, unajua kuread someone's mind, uliread hiyo mind yote?
Wala hivi my dear nani, hata kama mnisupportingi juu ya pesa.
Mm.
Mm.
Mimi unaona nikishapata kitu like €60
Mm.
Eh.
per day, mi niko
Mm.
Uko tu sawa.
sawa. Nashukuru.
Good.
Mhm.
Because hiyo pesa najua nitanunua food ama nitasave kitu 40 40 20 ninunue food, alafu per month ikifika 15,500 1500 hiyo ni bruto, na katwa taxes kitu 400 na baki na 1100.
Ehe. Mhm. 1500. Mm. Mhm.
So hii 1100 nilipe nyumba 400.
Mhm.
Yani hivyo ndio nakuanga akili yangu. Mi sina ile tamaa ati ninunue magari sijui nini ah.
Mm. Mm.
So
Mm.
Kasema wacha turudi nyuma.
ana akiongea hivyo turudi nyuma. Wacha akishukishwa ndio ameshaingia kwa game.
Eh.
Wacha acheze, akaanza kusema aki Mr. Pata mtu amenisupport hivi amekushikilia. Anapenda naye akamwambia, shikilia hivyo. Nikasema watu wa Kenya wanapima watu. Leo amekuja hapa amesikia pale nilikuwa nacheza.
Eh.
Ameingia hapo acheze game. Yaani Chicha ni mchawi na ni mkisi mkora kafupi.
Eh.
Kanani kwa viti.
Eh.
Hizo pesa kwanza alipata.
Eh.
Alipe school fees ya watoto, alipe nyumba, ape bibi yake aende kuona wazazi.
Eh. Eh.
Arudi afae kale kaskati kake, atoke damu kwa mkundu vile alikuwa anatoka damu kwa mkundu.
Eh.
Hello.
Unasikia hapo kamkisi kamkora? Unaenda kunitata kama mavi, mchawi.
Eh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sangu ni za kusaidia hizo watu waende, watoto waende shule, nichukue pesa zingine niwapeleke Deutsch course wasome lugha waende majuu, hivyo tu. Sitaki mambo mingi. Nifungue hata shule ya German, watoto wasome hata for free German colleges.
Utakuwa na operate utakuwa na utakuwa na operate ukiwa na huko Germany ama utakuwa na operate ukiwa nyumbani?
Ah, nitakuwa Kenya 6 months, 6 months majuu.
Oh, alafu nyumba utakuwa umeweka wapi? Utakaa huko huko kwa hiyo nini? Ama utaenda Kilimani huko?
Ah, nyumba nimeanza kulipia nini inaitwa mortgage
Wapi Nairobi?
German.
Hapana, sasa Nairobi ukienda lazima ukuwe na nyumba, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Nairobi si niko na nyumba yao.
Wapi GEOFFREY? Ile Kitengela.
Eh.
Ile Kitengela by the way nasikia nini? Nasikia ilichukuliwa na ule nani Fred Obachi Machoka.
Na title deed niko nayo hapa.
Chekesha.
Si nimewaonyesha guys hapa ama mwambieni.
Dushbin Crank. Ekimo ni Dushbin Crank. Dush Crank, Dushbin Crank.
Ah, hizi vitu zangu ziko.
Haki ya Mungu. Hebu nione.
Unaona roho wangu? Okay, wacha nikwambie Rafael Mori.
Eh,
Unaona roho wangu?
niambie. Mhm.
Roya wangu tunashare na Susan Kihika wa Nakuru governor.
Oh yeah.
Mimi sinawaambia ukweli. Siulize Shiro kama hakumiti Susan akampea title deed yangu. Susan governor wa Nakuru. Si uliona Shiro alikuwa na governor?
Eh, Shiro alikuwa na governor. Lakini Shiro naye amejenga nyumba kubwa,
Yes, alienda kumpea yangu ni kubwa mara kwa ya Shiro yangu ni mara mbili.
lakini hiyo plan uko hiyo plan No, hiyo nyumba ya Shiro ni kubwa sana wewe. Si alinipatia house tour hiyo siku nilikuwa niko live na yeye.
Hapana, ya Shiro iko like half, but yangu ni kubwa.
Alipatia si house tour inaitangwa aje hiyo hiyo hapo nje ya. Hmm? So umeshinda Shiro kabisa?
Shiro najua nyumba yake ni kubwa, but yangu ni kubwa sana.
Kumshinda.
Si atakuambia jamani, si Shiro ako hapa, si Wagereka panda hapo mwambie nyumba yangu na yako ni yani kubwa.
Nakuleta wa agriculture hapa.
Anakuanga hapa akosi hapa. Guys, wekeni love love, account yangu itaanguka, mark my words.
Ignore, itaanguka.
Wagereka uko hapa. But wacha nikuambie, Shiro amejenga kitchen ndio imenifurahisha kama Germany. Amejenga kitchen Kijerumani. Kai. Hapo ndio amenifanya niweze kuweka kitchen.
Lakini kuuliza aje?
Yeah?
Nakuuliza aje? Saa Shiro anapataka pesa wapi? Si muona kina kazi. Mimi naonaga tu mkienda kuiba matunda kwa barabara.
Si ujiulize mimi upatanga pesa wapi na tunakuanga kwa barabara wote basi.
Si mimi naonaga Si, no, mimi naonaga mkienda kuiba tu matunda kwa barabara wakati wa sama hizo ma plums.
Ati mimi na zile tunaipaka matunda. Hebu Shiro uko hapa.
Wewe na Shiro mnaibaga tu matunda. Mlete hapa juu. Amerudi.
Ati anapataka kiwatu. Uongo gai. Shiro akuli hata pesa ya serikali jamani.
Eh?
Wacheni ujinga ati
No, anakula pesa nini? Shiro anakulaga pesa nini?
wewe mjinga, ati pesa ya wagonjwa, wagonjwa kwani umbwa hii takataka.
Kindergeld, anakulaga Kindergeld wewe. Anakulaga Kindergeld.
Shiro Shiro na watoto wadogo
Si ndio hao anakula?
kindergarten gani? Ukule watoto wako 26 to 18 years, seriously. How?
Oh, basi anakula mshahara yao.
Watoto kila mtu ako na nyumba yake.
Lakini si Shiro, wajua Shiro huwezi jilinganisha wewe na Shiro kwa sababu Shiro ni Mkikuyu. Yeye alienda kule kwa nini? Kwa government akasema yeye ni disabled.
Kwamba Shiro yo akuli pesa ya serikali.
Anakula serikali wewe nawe.
Shiro akuli pesa ya serikali hata shilingi.
Unakumbuka ile siku akili
Shiro ni mtu amejipanga kivyake, akuli pesa yoyote.
Anakula pesa ya serikali wewe, Kindergeld.
Shiro yeye ndiye amenifanya na mimi nisikule pesa ya serikali, kumbe akanichanua akili.
Akakwambia aje?
Ah, hii siwezi waambie, hiyo tuliambiana. I love that woman.
Niambie siri nawe. Niambie siri. Kwani unaanza kulificha siri Geoffrey?
Siwezi because hiyo siri tuliambiana ni huyu dem.
Ah, mimi ndo sababu unaonaga sikupendi.
Unaacha nikwambie, udem kabisa, udem akuli pesa ya serikali, udem ako na kazi yake, mimi niko na kazi yetu, but hatuwezi sema hapa kwa online tuko na kazi nyingi.
Sasa aha.
Ni ile tu watu mtu expect we are coming to be billionaires, Mungu akipenda soon.
Okay.
Yeah.
Okay, hebu niulize Raf kitu Geoffrey Raf.
We are focusing.
Mm.
Ah, sasa
Poa sana mambo.
fiti, najua unijui, nilikuwa nataka nikuulizeje.
Naam.
Muulize na wewe.
EW9 tax form yenye nikitaka kurecharge inaniambia lazima nijaze my information. How does it go about?
Ni kuweka tu information ya taxes zako but don't do that.
Yeah.
Utakuwa uko taxed every time, itakutax. Kwa mfano ukitaka ku recharge hata mimi naleteaga hivyo. What you can do, patia mtu account mwenye ako mahali fulani akurechargie.
Ah, niko na backup ya Kenya.
Yes, just do that. Yeah, instead of kuweka hizo vitu zote.
Ya Kenya.
Itakuitisha pin, itakuitisha sijui nini.
Yeah.
Don't do that.
Nimeona several time. Unakumbuka ile time ukiniita nikusaidie kwa game yako Geoffrey? Ilianza kuniitisha hiyo story ya kurecharge, but before I used to recharge nicely na natuma gift. So far imeanza kuniuliza nijaze hiyo W9.
Ah, saa fanyanga hivyo, tumia huko ama utumie VPN.
Yeah, inasemaga hivyo, inasemaga hivyo. It's
Ah, but kuna vile Steve ulichachingi, mi sijielewi. Labda nitakuulizia Steve, nitampembeleza niongeleshe.
Haya, alafu utaniuliza, utaniambia.
Kuna demu mwingine tumelipua Iran. Sasa kutakuwaje na naonaga akilisha ng'ombe huku Iran?
Mimi msinilete, hebu niekeni love love. Kuna hiyo reaction itatoka. Guys, wekeni love love mkituma gift.
No, Ilikuwa imetoka, imerudi tena.
Bila gift
Imerudi, ilikuwa imetoka. Weka AI. Finya pale chini kuna AI.
Iko hapa juu. Iko hapa. Lazima waendelee kuweka hiyo love love. Alafu wanatuma hata turosi ama tuanda tumdogo itoe. Si sasa ile nimewaambia itoke.
Geoffrey, nipatie Lion.
Mimi sasa sina.
Geoffrey, utakuja kuwa na kitu lini? Na naonaga tu una gift watu ukipenda.
Ninatumianga malayo ni hata mwinjisi ulize natumanga nikiwa na pesa.
Oh, sasa hivi una kitu?
Sasa sina, my dear.
Geoffrey, mtu wa Amerika na kuomba lion aje?
Aiyo, hao watumie watu ndio siku moja watapata.
Amerika hivi
But wewe ukipewa unaweka kwa club.
Wewe kwenda huko.
Afadhali mimi nikipewa nitarudisha.
Unakuja kutuma bara.
Jennifer, hujanipatia hata money gun. Sikudanganyi.
Jeni ananileteanga troses na tumane na tuanda.
Hivyo ndivyo unaniambia Geoffrey, nakupatanga hapo umenyorosha na kupea Galaxy kasia hii.
Sasa kana ndio utapumua nayo miaka enda rudi na
Nakupea Galaxy unaongezea unapelekea Mwiti Lion.
Hiyo ni pesa ya Dan.
No, huyo anakuleteanga pesa ya Dan Gucci.
Free. Kwani ulihama nini? Ulihama Berlin, Potsdam.
Eh.
Uko wapi saa hizi?
Nuremberg.
Oh, uko Nuremberg. Ni kuzuri, Nuremberg ni kuzuri.
Eh, huko wanalipa poa kuliko huko kwenye nilikuwa.
Kwani ulianza job?
Ai, kwani si ni kazi, nilijiregister kama kazi.
Oh.
Tunajua chama ni ukiingiza pesa fulani unafaa kulipa taxes. Nachilipia mpaka insurance.
Oh. Oh.
Mi labda kitu na save ni pesa kitu 300 200.
Kwa TikTok.
Eh.
Geoffrey is working from home, guys.
Eh, mi nafanya
Hata saizi ako kazi.
Si ndio maana sichesangi, ndio maana
So kazi yako inaishanga saa ngapi hivi ukiclock in hivi yenye ukiingia kwa time live yako?
Nimejiwekea limit per day, lazima nipate kitu 150.
150 euros.
And so nisipopata, so lazima nicheze mchana na usiku. Ndio maana sometimes mnaniuliza kwa nini halali.
Oh.
Yeah.
So 150 cents every day. Basi wewe unapata pesa nyingi kushinda hata watu ambao wanapeleka mani, unapata pesa nyingi kuliko hata madaktari.
Sasa nifanye nini? Nikirusha matiti niwaambie wapate kidogo ama?
Huwezi matiti yako haiwezi ruka, Geoffrey, kwa matiti tatu nawe.
But lazima wakuja wapate comedian pali wanacheka wakishafanya kazi.
Of course. Of course, yes.
Sasa watu watoke kazini, wasipopata mtu wako online anacheka anapiga nduru, watawatch nini? Si wataingia depression.
Watakufa na depression.
Lazima mtu mmoja akaange hivyo anakula njugu, anaruka na nyamba akilala kwa live, wanafurahia.
Oba.
Ni kweli kabisa. Leo tuko na birthday ya Mine, so ukuje, tuko na match.
Don't advertise my platform that shit. Thank you.
Okay, sawa. Ati hebu rudia kizungu na kizungu ulijua kweli kukaa na watu America ni vizuri. Geoffrey, umeendelea sana. Umeendelea sana siku hizi. Ati don't do what?
I can't repeat.
Rudia nawe Kimoni.
Go enda pale kwa tu ufukuzwe.
Wapi?
Wati.
Nifukuzwe?
Ulienda ukafukuzwa?
Mimi hapa nilikwambia mimi sio ule wa kupewa na nipeana. Mimi ni wa kupewa nikiendanga.
Kwani nani anapewa wako anapeana? Hii kitu nimesikia watu wakiongelea sana.
Mena sahii anajileta. Okay, nikwambie.
Eh? Hebu niambie.
Sasa Menace yako na party day.
Ehe.
Hiyo first in 2 weeks anaweka ako nayo, si atapea anaweka hata lion moja.
Ehe.
Tukitoka na yeko Rochi ako karibu. Tukitoka Rochi nani ako karibu, huyo bibi yake. Tukitoka hapo, yani vitu ziko hivi hivi. Mi sitaki hiyo vitu ya kupeana kupeana. Ah. Mi nipe na ninyamaze ndio niweze kumalizia nyumba mati, si ati mnipee alafu nirudishe na mnanipea inakatwa inapewa 2,000. Ah. Eli mkae nayo msinipe. Eli nibaki hapa na wenye wananipea rose. Eli hao wana wanipishana.
Oh, kwa hivyo tuseme ni merry go round.
Uone. Uone hata
Nani alikwambia hii maneno, Geoffrey?
Ati najua. Unaona hata Bosskhan leo kesho. Ni leo?
Eh. Eh.
Si lazima atatuma.
Sijui.
Leo lazima atume lion kwa Menace, mark my words. Because aliwahi pewa.
Oh.
Sasa unaona ile msifikirie ile pesa alipata inapungua.
So ni ya kuregesha.
Kama si ule gifta wangu anamsupport tena.
Yeah.
Yeah. Na zile zenye anaita watu pale wakipewa zinakatwa juu juu, ndio amekusanya because alikuwa anajua hii game. Amekusanya tule tunusu tunusu, sasa ametuunganisha kuja atume lion. Si mimi najua.
Oh, si atasema yeye akona excuse, anasema kwa Ramadhani.
Ai, hao watu wanapandisha hapo wakitumiwa gift zinakatwa juu juu. Hey,
Ndio huyu hapa. So mpandishe hapa. Kwa hivyo unasema amekusanya kusanya, sasa lazima aregeshe la ya watu.
yeah, lazima aregeshe jamani, si alikula. Ai.
Eh.
Yeah, Bosskhan lazima uregeshe hizo.
Na hii maneno unajuliaga wapi hii maneno? Hii maneno unajuliaga wapi?
Yaani mimi nilikuambia wewe, acha nikuambie, mimi ni yule wa kusema ukweli, mimi sipendi uongo uongo. That's why nakanga peke yangu. Napenda
Sema ukweli kabisa. Sema ukweli.
wewe peleka zile account zako zile, mimi nawaambia ukweli, mimi ni mofa.
Ehe.
Leo nataka kuona lion pale mbili tatu.
So lazima apeleke line moja ya kuregesha.
Aende atume lions vile alipewa. Pwa! Wow! Alafu tena nione. Alafu nione ingine. Ka, ka.
Ya kuregesha.
Hivyo ndio nataka. Mimi guys, nipeni lion moja na Yesu aki mkuje mnipe Roma, msikuje kuniitisha because mimi ile mashida ukijua kula na ujue pia kutoa notice.
Lakini kwani wewe waangushi?
Hapana, mi Bosskhan walai bibi, hapana, eli msinitumie. Unaona hata hii game niko nayo, najua nitapewa lion kama tatu ama nne peke yake.
Eh, uko na game lini? Uko na game lini?
Ba, niko na game next month.
Hai, hii TikTok peke yangu ndio sijaifanya match.
But
Wewe si mnafanyaga match hata dakika.
mimi sijawahi fanya, it's my first, but wameshaiharibu. Itakuwa ile nilikuwa natarajia.
Kwa nini?
So mi nitapata, nitakula tu.
Oh. So sasa hebu nikuulize, mimi nikiweka match, hebu nikuulize, niambie honest opinion, niambie sasa ukweli wako kabisa.
Sasa kama hujawahi peana marayo, nani atakupea?
Mimi nikiweka match kwa mfano.
Hey, elimi napeananga.
Hivyo ndo kunaendaga? Hivyo ndo kunaendaga?
Ai. Wewe kama hujawahi peana, mtu atakuja akujali.
So lazima ni sasa nitatoa wapi Geoffrey na mimi niko nini?
Bosskhan, hata mwiti sio yeye atakuja kuni gift. Jua hivyo by the way. Because mi najua mwenye atakuja kuni gift. Ni watu tu wawili wenye najua, au wengine sijui. Yeah.
Mi Mwiti sijamweka kwa hiyo time.
Chebo, Chebo alienda wapi by the way? Winnie C, hebu niletee Winnie C hapa juu.
Hi baby. Yeah, mi siwezi jua nani atanigift, nani atanigift. Hivyo ndio nakuwa.
Winnie C, ujue sina namba, unichapia kwa nini kwa WhatsApp. Simu yangu imekatwa guys. Nataka tu gift hapa niregeshe simu. Gosh.
Yes.
Unichapia na nini? Unichapia na WhatsApp. Nimeamka asubuhi nimekuta sina nini? Sina line. Gosh. Hebu Geoffrey, hebu imbia Winnie C happy birthday.
Kudisconnect.
Akona happy birthday. Happy birthday Winnie C.
Si ni leo. Ni leo.
Birthday yake Winnie C, Winnie C.
Ah, tutakuwa huko, tutakuwa kwa magest, anajua.
Akona birthday.
Raybon, hebu tuma lion moja hapa kwangu.
Oh, Winnie C eh? Winnie C atakuwa kesho.
Huyu Raybon. Sijawahi mfollow na hajawahi ni support, so simjui. Winnie, leo ni lazima nikuje because najua nimekula yako. Matunda yako nimekula, lazima nikuje. But kama ya wengine sikukula, ai mimi sina hiyo time.
No.
Na uniambie time unaingia.
Ya Winnie C ni kesho, atafanya kesho. Nafikiri anaingia kesho Sunday.
Ah, si mimi naenda kwa
Hebu pandisha Winnie C. Pandisha Winnie C kidogo atusalimie.
ai, si ni tarehe 28.
Winnie C, hebu request. No, anafanya kesho, hivyo ndo alisema kwa live jana pale kwa kina Jennifer Sunday.
Ah, mi hata siwaelewi. Sasa kama hivyo ndio
Ama ni leo?
mi sijui, it's okay.
No.
Bostani ako
So nilikuwa nakuuliza aje Geoffrey? Geoffrey nilikuwa nakuuliza aje? Mimi nikiweka tuseme nikiweka match. Ninaweza pata lion.
Utakosa, utapata,
Oh, akizi ni ramba sana.
uwezi. Hii TikTok hata mtu mgeni aweke game yake, bora ajulikane na watu kidogo, wawili watatu, utakosa.
Na nikia, na, na nikiambiwa nirudishe natoa wapi na mimi hiyo ndo nategemea.
Si unaruka juu unakuwa unasema ulikuwa mlevi hiyo siku.
Hivyo ndo nafanyaga kumbe.
Unaruka kila msimu.
So nikiweka match, nikipewa lion moja, ninafaa kuregeshea huyu mtu lion ama kunaendaga aje?
Sasa si kwako na birthday yake, wewe utaenda kumwangalia ama?
Eh? Nini Geoffrey, wojo mimi nasemaga ukweli, mi sina, kama sina sina. Juu hakuna mali naweza pata. Nikiwa nayo nitakupatia, but kama sina nayo huwezi niua.
Si ni kama mimi nikiwa nayo upeane, sinapeananga. Uliza Winnie, mimi nimewahi tumia Winnie Lion, nimewahi tumia Steve Lion, nimewahi tumia Menes Lion.
Yes. Uliona vile juzi alikuchafua na Lions? Winnie si?
Because hata mimi nimewahi mpea. Yeah. Sasa nyinyi mupokee, mpokee, ampeani.
Yep.
Vile Bosskhan hii birthday yake watu ni wengi because wako na birthday na ni magifta. So na hii anapeana ya Menes hii match bado anayeko alimpea Brasilama akwe kwa Anayeko.
Uh-huh.
Akitoka kwa Naeko ni nani tena? Rochi ako na birthday. Akitoka kwa Rochi kuna nani tena? Watu ni wengi.
Mimi nilimtumia ile ya Dubai ile ya inaitwa Dubai Well ama inaitwa nini ile ya kuzunguka hivi. So atanirudishia.
Yeah, na mimi nilimpea gift wakamspoil.
Oh, mimi nilipatia ya Dubai Well. So nitegemea hapo ataniletea ya Dubai yangu.
So mimi nilimpea universes. Yeah, universe.
Utoa wapi wewe? Hiyo yako ilikuwa imechongwa na mandizi. University yako ilikuwa imechongwa na mandizi wewe.
Ah, universe sio moja, nilimpea universes 20.
What do you mean?
Uliza watu watakwambia.
Oh, wale magifta wako wenye aliiba.
Ah, Haki si uko na
Funguka client.
Acha nikakatae, mimi sitaki drama.
We choma, alafu utaenda utapanda hapo juu muombe msamaha, umwambie pole, unajua nilikuwa nimelewa, si hata uliona nilionyesha chupa. Geoffrey choma, ukienda hapo si utamuomba msamaha tu, kwani kuna kesho? Kwani hapa kuna mtu alizaliwa na mwingine?
Mimi siendangi
Geoffrey kuja uchome, kuja uchome.
siwezi.
Ndio akikupandisha hapo kwake tu sema tu ni yule.
Siwezi. Niache hiyo vitu. Tangu anishukishe siwezi.
Yeah?
Mimi siwezi. Hiyo hata kama niko mlevi siwezi jikuta huko. Never.
Wapi huko?
Mimi kwa Bosskhan? Never.
Eh.
Hiyo nayo hivyo ndio iliisha. Yeye hapo
Ndio nakwambia we choma, ukipanda pale juu,
siwezi panda bro.
Kwani mlikosana?
Halo.
Hey yo. Hello.
Hatukosani, hatukukosana mali but siwezi panda platform ya mtu. Niko na platform. Thank you. Mimi siku hizi najipenda.
Oh.
Sasa naenda kuplatform nini kwa platform na pale kuje nielezee watu masoda.
Naona siku naona siku hizi naona siku hizi
Enda huko mulie kama Chicha. Chicha mchawi wa Kisii.
naona ndio naona siku hizi anafanyisha naona siku hizi anafanyisha watu interview.
Aliye.
Sasa si utaenda ulie kama Chicha hapo aseme
Aenda wafanyishe, mimi sifanyiwi interview without 500,000 kwa akaunti yangu. Thank you.
Hautaki tukujue Geoffrey in and out.
Acha Geoffrey, acha nikwambie kitu. Yaani hii TikTok nimekuja kuigundua. Yaani watu hapa hata wakiambiwa watoe sadaka, wazazi wao watatoa sadaka. Yaani Chicha jana nilimwangalia hivi nikashindwa. Analia kabisa. Bali Mungu amenitoa. Umetoka wapi baba?
Ati Geoffrey amemtusi.
Hujaishindwa na shida. Hmm?
Ati Geoffrey alimtusi mdomo imeenda hivi.
Nani?
Huko sikia Chicha vile alisema.
Alisema aje?
Ati Geoffrey aliwahi mtusi mdomo imeenda hivi.
Yaani kimoni mimi unanifurahishaga. We?
By the way, Geoffrey we ni therapy tu. Mtu mwenye anakuchukia we, acha kuchukia at his own risk.
So, Chicha alikuwa emotional.
Na mimi ni nani?
Tuseme emotional ama ilikuwa ni kulia.
Yaani mwanaume ako na 40 years anakuwa emotional.
Eh. Wajua pale, ngoja kuambia kitu.
Aka
Ngoja kuambia kitu Geoffrey. Unajua hii TikTok nishaijua. Mimi hata nikipandishwa pale juu nitalia mpaka nitoe makamazi kwa sababu Lion ilikuwa ni Lion pale ilikuwa watu sema ushe.
Kupekana kanisa ni kesho Sunday.
Eh?
Sunday inakuanga na kanisa kwa TikTok yangu.
Oh, inakuwa na Sunday. Wewe SDA.
SDA tu ni kuchungulia watu.
So pale, hebu nikuulize aje, pale Chicha alilia. Kuna mnyama alinguruma. Maanake ukiwa emotional lazima watu wakufutefute machozi.
Chicha alikuwa anatafuta attention kama nyinyi mchacha, si mimi najua Wakisii wachawi.
Eh. Chicha ni mchawi.
Unaona vile alikuwa anapeleka hapo Bosskhan, namwambia ama wacha nirudi nyuma kidogo, usinipeleke haraka.
Ehe.
Alikuwa anategea hizo marayon.
Alafu
Ati anajifanya hivi. Unajua nilikuwa hapo but hawakujua.
mimi niliona kichezo kwa FYP.
Alafu anaanza nilikuwa unajua mimi napenda Nyakwal because wanaiba na Nyakwal.
Eh.
Ninapenda ukasikia akisema napenda akina Chabomba wale ile ya NHOS hata hajui kuiongea because anataka pesa, anataka kuwa con ambayo ni yote.
Eh. Eh. Ehe. Mhm.
So unaona mimi ni mjanja nashikanisha mtu akili.
Ehe. Ehe.
Akaanza kusifu watu wako na dodo wenye watamsupport, unajua hivyo.
Ehe. Akasemaje?
Ulikuwa
Nilikuwa hapo mimi nikose, si niko na studio yangu hawezi nijua.
oh.
So mi ukuanga nani my dear, mi sikosi mi hata Bosskhan ako na suda ananichungulianga.
Mhm. Ehe.
So
Ehe.
Hapo Chicha akasema, akachifanya kabisa. Ule anataka kumwambia tumalize, but Chicha anamwambia, oh, hapo nikikumbuza wacha turudi huko nyuma because ameona zile gift zinaendelea kupanda. Ah, wacha turudi nyuma. Nikikumbuka ile siku nilishika Jennifer. Yaani watu wa Kenya wanaweza waibia hii TikTok mpaka mpaki masuruali.
Gift ikapanda tena juu.
Na Geoffrey, unajua kuread someone's mind, uliread hiyo mind yote?
Akafunguka.
Wallahi hivi my dear nani hata kama mnisupportingi juu ya pesa. Mimi unaona nikishapata kitu like €60 per day, mimi niko Nashukuru.
Uko tu sawa. Good.
Because hiyo pesa najua nitanunua food ama nitasave kitu 40 40, 20 ninunue food, alafu per month ikifika 15 1500 1500, hiyo ni bruto na katwa taxes kitu 400 na baki na 1100.
1500.
So hii 1100 nilipe nyumba 400. Yani hivyo ndio nakuanga akili yangu. Mi sina ile tamaa ati ninunue magari sijui nini ah. So
Akasema wacha turudi nyuma.
Ana akiongea hivyo turudi nyuma. Wacha akishukishwa ndio ameshaingia kwa game. Wacha acheze, akaanza kusema ah, kimi sijawahi pata mtu amenisupport hivi amekushikilia. Anapenda naye akamwambia, shikilia hivyo. Nikasema watu wa Kenya wanapima watu. Leo amekuja hapa amesikia pale nilikuwa nacheza. Ameingia hapo acheze game. Yaani Chicha ni mchawi na ni mkisi mkora kafupi. Kanani kwa viti. Hizo pesa kwanza alipata. Alipe school fees ya watoto, alipe nyumba, ape bibi yake aende kuona wazazi. Arudi afae kale kaskati kake, atoke damu kwa mkundu vile alikuwa anatoka damu kwa mkundu.
Hello.
Unasikia hapo kamkisi kamkora? Unaenda kunitata kama mavi, mchawi.
Hebu turudi nyuma vile.
Alikuwa anaambia Boscan.
Hebu turudi nyuma. Geoffrey, turudi nyuma. Ehe.
Alikuwa anasema ati sijui kwani Boscan hakumuuliza kwa nini alikuwa anatoka damu kwa mkundu?
Rafu wewe. Kwani kulikuwa na kutoka damu kwa mkundu, Geoffrey?
Hakumuuliza?
Si alikuwa mgonjwa, alikuwa anatoka damu kwa mavi.
Alikuwa na hemorrhoids ama?
Yeah, hemorrhoid.
Sijui alitombwa ama ile kinyama kilikuwa kinatoka nje.
Geoffrey? Hapana, ilikuwa Geoffrey itakuwa hemorrhoid inaweza pata mtu yoyote.
Yeah, inaweza pata mtu yoyote na maybe alikuwa constipated na hakujua maybe.
Sana sana ukikula nini, sana sana
Alikuwa akikaa hivi suruali inakaa damu.
ukikula no, ukikula chakula ambayo haina supu sana unaweza ipata.
Ah? Eh.
Chakula ngumu ngumu si nzuri.
Ni shida ya mgongo.
Si nzuri, alafu unafaa kula papai.
Acid Inategemea na zile vyakula alikuwa anakula kama
Na kwa nini hakutuelezea hivyo tujue ile kigonjwa?
Anakula ndizi, anakula ndizi ngumu, anakula miwa, ugali ya wimbi si kitu nzuri sana.
yeah,
Hiyo kitu inaendaga inapasua nini kulingana na akili ya Geoffrey.
yeah, huko chini.
Ama Geoffrey unafikiriaje?
Alisema
Yeah?
ati imagine it's not funny. Huyo mchali vile alinitusi nitampuli, alafu hiyo jana vile alinitaja already niko na OP iko Kasarani police station. Nikitaka niwaonyeshe hapa next nampeleka ndani, ndio hapo mtapiga.
Fanya nini? Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma hapa kidogo hapo nyuma. So tuseme Chicha baada ya kutoka kwa interview akakimbia kwa game. Maana mtu akitoka interview anafaa kulala.
Muniache.
Akaona ile pesa ni kidogo, akarudi kwa game mpaka asubuhi.
Mm.
Tukitoka asubuhi, amerudi mchana, atosheki, atosheki.
Mm. Na hii Geoffrey story yote unajulianga wapi Geoffrey na uko
Tamaa.
Si anafuata na
German?
Mimi nani napiga mtu smart hivi vile wanakuanga.
Sido.
Unasoma saikolojia ya mtu unajua?
Na alipata line mbili by the way. Zingine hapo kwa match.
Zilikuwa mbili.
Alipewa zingine.
Mi labda hapo nilikuwa nimeshalala hapo, sikumbuki.
Niona kwa comment section, mimi naona comment section sikuona.
Oh.
So alafu akaanza kujifanya yeye husaidia watu unga, mi nikashindwa.
Chicha si ni pesa ya watu inatoka majuu.
Eh,
Chicha hisi toa pesa yake atubaie unga.
Hiyo nayo najua watu mtumia alafu anapea watu.
Sasa alafu watu wanamsifu ati yeye utupe haki wa Kenya. Hey! Chicha mwenye analipwa Facebook badala wape pesa ya Facebook anaongezeza majuu. Are you motherfucking? Mimi nilichukua hapa milioni nikawabaia mabrangeti na mamattress kwa akaunti yangu. Unajua kitu gani alinikasirikia mwa Yesu? Because nilikuwa nasaidia akina Wera, akina Koro, akina Nyakwali na watumia pesa. Yeye akaniomba pesa nikamnyimanga. Ndio jana akaanza kusema, ndio akaanza kusema Geoffrey, Geoffrey.
Oh, so Grudge ilitokea huko basi. Despite the fact that ni mtu wenu maybe hapo ni
Hiyo kiraji ikamuuma na akashinda huyu mkisi wetu, kwa nini anisaidii mkisi wetu? Mi nisaidie wakisi wachawi. Hata wakisi wanisupporting my dear. Unaonanga hizo malion, umeiona mkisi amenitumia lion?
No.
Halo. Nikose kusifu Mkikuyu mwenye nimepokea lion za Wakikuyu. Nikose kutumia wana Wajaruo. Wakisii kitu walinitumia ni money gun. Nitatuma money gun. Thank you. Mi ni Mkisii but Wakisii ni wastingy. Omote aliwahi nitumia pesa? Omote si alikuwa anatuma lion kwa watu wengine?
Hajawahi. Aha.
Jason si alikuwa Mkisii? Malayo alikuwa anatumia Wakisii. Wakisii mjifundishe kurudisha nyota kwenu. Ndio maana hata nikikuwa Kisii, mimi sitaki Mkisii, Mkisii mwenye atanipiga picha. Asiponilipa nitamutandika Kisii town mzima. Nipate Mkisii atanipiga picha.
Kuwa na Kisii
Si Wakisii walikuwa US wakituma magift kwingine. Sasa hivi wamebaki wakichungulia, yani si wape platform.
Waambie na Kikisii vizuri dakika moja tu. Na Kikisii ndio wasikie. Unajua wasikie Kiswahili.
Yaani bagusi. Itageti kobarora. Ati mwatomete gakenda motome chigesti ororo. Tiga nsivu abaikoyo, nisivu wa abakamba, nsivu abero, because najua nikikufa saa hii watu wa TikTok watanichangeni wa Kikuyu, wa Nandi, wa nini. Habagusi no. Wakisii hey, vile mnapigana kwa platform zenu, sina nyungu, sina nyungu. Hey, hata mwenye amenipea hii brand ambassador ni Mkikuyu. Umeona Mkisii amenipea brand ambassador? Guys, from next week tuna advertise mashamba zetu kwenye nimenunua, kwenye nimejenga. Next week tunaanza kuadvertise. Sio ni Mkikuyu amenipea?
Utaniambia ni wapi huko.
Umeona Mkisii akisema Geoffrey, wewe ni branda, wewe ni mtu wa maana hapa TikTok.
Kuna
Si huyo nani huyo malaya huyo wa US.
Yupi huyo?
Huyo nani anaitwaje huyo Omote? Si aliambia si aliwacha kusupport Geoffrey.
Yeah. Ehe.
Anaendesha gari mpaka Makene inarudi kwa mkundu.
Jehova.
Umeona RBO ako hapo juu.
Alipio ngakio mwana uminto. Abilipio yeye amewahi nipea. Huyo ni Mkisii mzuri.
Huyu ni Mkisii mzuri.
Huyo ni Mkisii anaogopa wao wa kabila zingine.
Ya huyo mi huona hata huyo anakusupport.
Alikuwa amesikia RBO amesikia Wakisii wakitajwa. Eh, wewe RBO si Mkisii, wewe ni
Ah, alipio hata yeye apendangi Wakisii because Wakisii ni madrama wanamtoroka.
Mkweli.
Ai. Wewe hujui Wakisii?
Si mimi Wakisii nawajua.
Wakisii alipio alikuwa anapeana na roho safi. But Wakisii wengine ni hatari.
Na Samira ashakupatia?
Samiri si alinidanganya hapa atanipea lion. Uliona akinipea?
Ah, kwani hakutumia?
Ndio nashangaa.
Mimi hajawahi nitumie ile lion alisemanga, alinitumianga siku ingine hiyo pesa ya 10,000. Akasema atabakisha hiyo ya lion. Mimi hata sielewi. Ah.
Na nani?
Na mimi nikaona kote amenipea but 10,000.
Na Damaris Obiero na yeye si ndio mkubwa wa Kisii US?
Si mimi nilipea Damaris lion
Yeah.
Eh.
because ya wedding.
Eh.
Damaris na yeye amenigift hata kama ni 200 because ya hana hiyo pesa mingi.
That's good.
Na unasikia na ame file divorce already na Joseph.
Hakuna divorce, ile ni makaratasi wameandika tu, hakuna divorce hapo, si mimi najua.
Eh.
Msione Geoffrey hivi.
Kwa hivyo kuoana ndivyo karatasi wameandika.
Geoffrey anajua story guys.
Hakuna, wameona but hakuna divorce. Hiyo ni vitu nyinyi ndio mnyamaze watu wa TikTok.
Oh.
Iwasumbue, si ndio?
Kwa hivyo ni kipindi.
Ah, Damaris anajua kucheza chini, huyo ni mtu anajua kucheza.
Kabisa Geoffrey.
Oh. Na yule jamaa alikuwa anataka Musae, wajua niliambiwa na Mkisii ati vile alifanya mbuzi huko Kisii. Musae.
Musae ni chokora tu ya TikTok. Huyo ni mfanyikazi mwenye anafaa kwenda aosee watu macho. Kisii Town. Huyo ni mtu hawezi kunipea. Alafu by the way, acha nikuje kwa Kitu Sururu, huyo anaitwa Kitu Suru ama kitu.
Kitusuru.
Ni Mkisii wetu. Kwangu atakuja anichungulie. Ikifika kwa Mwachuma unamwona anatuma huko Malawi, ni si ndio?
Yes.
Na huyo ni Mkisii, si ndio? Alafu ukiona nikidharau wa Kisii unasikia vibaya.
Si vibaya.
Yaani anakuja hapa ananichungulia kabisa. Waachane huyo peke yake. Wale mademu wengi unakumbuka wale akina Budi?
Yes.
Budi unakumbuka tulikuwa na yeye Facebook?
Yes.
Unaonanga akinisupport, anisupporting.
No, Bundi ako na nini? Ako na sino alikuwa amewekwa na governor, amewekwa na Joy Joy akatuka nikiwa mattress ama?
Tutoke hapo.
Ehe.
Tukuje kwa ule nasi ule Mkisii mwenye alituma sijui walipoteanga wapi.
Turudi nyuma. Mosiria.
Nisiongee vitu mingi, wachana Mosikile. Mosikile ni wa Kenya, tunaongea hao wako US.
Oh. Na Kemi mbona hajai kusupport? Na yeye ndo ana support JB.
Kemi ni Mkisii? Eh?
Kemunto.
Kemi anakuanga Mkisii, mimi ndio leo nimejua.
Na kwa Mkisii.
Huyo msichana anipendangi unitusi.
Yeah.
Na Umorame wewe ni support but akadanganya na matrifa wakasema wasinitumie lion hiyo siku.
Na JB sinaonaga akikusupport.
Wapi uliona lini?
Oh, niliona siku ingine ni kama alikuwa amekunywa anasema sijui huyo Geoffrey sijui unajua vile anaongea tha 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 Thopri nimemtumia wadhanth kwa jenga nyumba tumemjengea nyumba yake Kisii la tatu grani kabisa.
Akirafu jameni.
Kwani ukusikia hiyo recording?
Sikusikia.
No, Geoffrey ukusikia?
Ilikuwa wapi?
Na sasa hiyo anasema tap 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 three tap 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 three tap three.
Mwe, mimi kwanza nikwambie,
Eh.
mimi Mkisii mwenye naweza sifu
Yeah.
Adibio Jason, hata kama hajawahi nisaidia sana. Daisy na nani tena, Dama, Ramek.
Na ule rafiki yetu ule rafiki yetu ule tajiri.
Huyo sio Mkisii.
Yule si ni yule ako mixed Mkisii, unakumbuka ule wetu wa chini ya maji.
Yeah, but huyo hata sijui huyo but sio Mkisii, ni ile tu amelelewa Kisii, sio Mkisii.
Oh.
Yeah.
Tunataja wa Kisii guys, tuache kutaja watu ambao sio, tunataja wa Kisii.
Yeah,
We are dealing with Kisii, Abagusi guys, Abagusi, Abagusi.
na huyo hata si huyo ni private.
Yule ni private investor.
Si ati amewahi nisaidia, bado ananisaidia hadi wa leo.
Yes, hadi wa leo. Na ulisikia Miss T alikopa Audrey Lion atumane?
Ha?
Nikashindwa Audrey alitoa pesa wapi? Wewe uliamini hayo maneno?
Okari, mimi msiniambie. Okari akiwa na marion alitumana, mliona Okari akinitumia lion ama?
Na gitaa.
Mm.
Oh.
Kita hajawahi nitumia. Na kita ni Mkisii, niambie. Umeona vile wale Omote, umeona akini support? Wakisii hawapendani, ndio maana Rafael Muri sitakangi mambo ya Wakisii mimi.
Hao Wakisii ni wachawi nawe.
But wakiwa na michango sasa ile mtu amekufa, si unanionanga niko kwa guest zao.
Kwa guest zao na kwa WhatsApp wanakuweka nini
Kwa support. Watoe mili Amerika.
Unamwambia
But kuna magift magemu hawakuchangi. Wanaenda kugift watu wengine.
Wanaanza kuambia inju inju baba inju tata.
Wanakuambia Geoffrey, kesho ukuje kwa guest utupee wale viewers wako wenye wanakuanga kwa guest yako.
Wewe hujasoma kwamba ni wachawi?
Hivyo ndio wananidanganya.
Na unajua wewe Geoffrey, unajua ndio wanakurogaga by the way. Nishaambiwa na mtu Mkisii mwenzako kabisa, aliniambia pastor fulani wa SDA aliniambia enda ukaambie Geoffrey wao Wakisii ndio wanakurogaga kabisa. Unaona kama sasa ile nyota ikiwa imewaka, unaona kwa nini inapoa, unapata nyota yako inakuwa kando.
Wanaongojea, unaona wananiharibia ndio magifta wangu waende. Si unajua?
Yes, Nishaambiwa kabisa na Pastor wa SDA akaniambia aje, akaniambia enda waambie Geoffrey hawa Kisii ndo watamaliza, wanakuroga usiku na mchana. Lakini sasa uzuri wako wewe unajua unakuwa umefunikwa na damu ya Yesu Kristo.
Wacha nikwambie, ongojea tunyamaze kidogo.
Yeah?
Nyamaza one minute.
Haya.
Shetani usitoke hapo, nichungulie kwanza nikwambie. Unaona huyu mwenye anachifanya chonte? Chonte hata ufike level 40. Huwezi nistua. Unaona vile uliambia ule demu wako sijui anitumie shilingi 1,000. Aliniambia. Unasikia? Baki level 35. Piga imboka yako. Mimi utawe nione nikirauka kama wewe. Nasikia umbwe hii. Hii Australia ulienda. Unatangoza demu mwenye anang'ang'ana huko. Mbwa. Endo gift wenye una gift, fungua life yako kuwe na viewers wawili watatu. Nakuja na kuchungulia na sudo. Kwanza mi sudo mi ndio nakuanga. Mimi ndio nakuanga watatu. Unakuanga na viewers wawili. Setani ibilisi. Chebio.
Hujampasha vile inatakikana Geoffrey nawe.
Ah, nishamwambia. Aliye na masikio atasikia.
Kuna vile hajashika vizuri. Kuna vile hajashika vizuri Geoffrey. Kama ni kama ume
Saa hii hakuna pesa vile nilikuwa nakulanga vizuri, hakuna magifta watu. Ukipata hapa kesho senye nimepata leo niende
Si ninaambiangu huko Germany hauwezi lala, amlalangi njaa, mnapewa chakula na serikali, si ndivyo mnasemanga?
Sasa unapewa aje?
Hai, si mnasemanga huko watu hawezi lala njaa.
Si unaona kama saa hii sijalala njaa, si nimenunua nimekula ama?
Good night baby. Ukiwa hata una pesa.
Ururu. Hiyo sijawahi sikia hiyo, labda ni wajinga wanapewa. Au ni wale wenye wamekuja wageni. Sasa si wageni sasa hujui kwenye unaanzia, si ni hivyo? Nani huyo ananipigia? Hebu kidogo.
Nani huyo ako hapo kwa nini chini ya kwa nini yako?
Ni gift ya mgeni nimepata.
Oh, that's good. Unaona unapatanga gifters lakini uko generous unawapeana. Lazima uwe mchoyo.
Eh, Meru Pretty mi sijui ile yani sijui nitawafanyia nini. But sasa watakuja tu kufurahia wana na content zangu watanipea.
Acha kuwa mchoyo sasa. Hata kama wewe sio mchoyo.
Hiyo nayo nimejifundisha hii mwaka vile tulianza.
Yeah.
At least nimepanga panga kidogo. Sasa ninaongojea ifike saa 12 nianze kuosha hii nyumba.
Na mimi nasubiri ifike saa 3 ndio nilale. Mi nalalanga saa 3.
Mchana.
No, saa 3 usiku. Saa hii ni saa 2 usiku. Mi nalalanga by saa 3 nimeanza kulala.
Oh, that's good.
Yeah.
Yesu nitangulie be Yesu mwana Sareti. But mi nashukuru ni kuna watu wenye hawana nani, unajua.
Hawana kitu, si ndio? Wanalala njaa, hawana makao and stuff, right?
Mi siwezi complain sana hivyo. Ndio maana Mungu ananipea nani.
Ukipewa tu basic, that's enough.
Yeah, mi bora si nimekuambia sahii nimefikia ile bora nimekula. Iko tu sawa.
That's true.
Kuna watu wako huko Turkana wanatamani
Imani Timoru.
kupata but hawapati. Niko na tuvitu twenye nafaa kufanya. Juliet, wewe nichungulie kabisa. Bado uchukue kilayo ni hapo unistue hapo kinyungu.
Aki Mwakio, kwani ameenda wapi?
Mwakio ukunianga wani hawa.
Gai.
Nilikuwa nimeenda kupupu.
Ndivyo alisema kwa sababu si amekaa jamani.
Huyu ukunianga wani.
Nimerudi.
Ati nani Geoffrey Habib amesema ati unaendanga choo for one hour.
Hey, Geoffrey, really?
Amesema unaendanga choo.
Amemaliza kula.
Amekula tuwaru.
Si alikuwa na njaa?
Na wewe ulikuwa unataka
Hata mimi nimekula waru leo, nimekula waru na chicken.
Yeye waru zake amechanganya na kitunguu na yaani amepika sijui nini mashakura.
but zimeingiana, nimekula vizuri.
Lakini si afadhali umeshiba, si ndio?
Yeah, hii ni nini? Sijui nitaulizia. At least nimepata mpaka mapa. Perfume kwa nilikuwa nimeweka. Nilikuwa nimeitafuta.
Hebu tuione perfume yako.
Ni kasi kutoka nini? Ravi.
Oh.
Ni madesigner mio chipaka Mwakio.
Guys, times three. Msiniongeleshe kisia hapa. Ah, kumbe hata ni Imani Faith. Imani Faith, seriously. Huo unakujaga hapa Imani Faithful. Unaongea Kimeru. Kwani nimeshangaa ni nani huyu anaongea Kikisii? Kumbe ni Kimeru.
Wanaongea hivyo. Alafu Mungu tutangulie. Yaani maisha ya majuu mafiles wa.
Mi naona Ujerumani ndo kuna stress.
Kuna mtu anakuambia ukalale.
Nani?
Kwa lale mana.
Nalale mana.
Hiyo inamaanisha nini?
Hmm? Na sijalala, umelalaje?
Oh, kwa lale mana. Oh.
Umelalaje?
Mimi niko karibu kunini.
Umekula, umepika chips zako mwenyewe?
Yeah, mi napikanga chips zangu mi mwenyewe. Hata nini, hata like fried chicken na kuanga na fry mimi mwenyewe. So nimefanya hivyo, nilitoka nikafanya hivyo.
Mwakio, unaona makesi za Ujerumani unabebana na mafaili mpaka unachoka.
Jesus Christ.
Na wewe sio lawyer.
Unafaa kuna leo.
Hizo mafaili ni nini ameweka hapo?
Na hata ukiambiwa utasema nini hata haelewi.
Si ni mabarua chama, ni mabarua tupu, si unaona ni
Guy.
Na ufai kutupa hizo barua.
alafu Wachana hata hizo, bado mafaili siko 12.
Wafaa utupe, haufai kutupa hizo makaratasi.
Mimi huwa nazishred.
Unaenda wanaenda wanakuitisha faili ya ati tuletee karatasi fulani ya mwaka after 3 years.
Zikikuja unazikatakata.
Ungekuwa kama uweki vitu.
We? Babe,
Ndio Ujerumani mnasikianga.
wacha ni nini? Wacha niende nikafungie majini.
Ninaongea sana mpaka naogopa.
Wacha niende nikafungie majini. Ah, yasipige kelele.
Nisipige kelele. Yafungie kabisa.
Na niambie bwana asianze kupiga kelele pia, kwa sababu majini nikiyafungia, unajua anaweza anza kupiga kelele.
Jamani.
Majini nikifungia bwana ndiye anapakingi akisema la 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 la. Huku mambo ni live live.
Eti tutakusapoti hadi majini ya wazoee.
Acha nione kama majini nimefungia. Acha niende.
Hii ndio kitu, hii ndio diary yangu ya YouTube, ya TikTok, ya Facebook.
Niende.
Mwakio, wewe huoni barua, huoni anything, unajimanage na mdomo yako.
Nani, wewe jini moja na ile jini ingine mtulie. Good night. Nimefungia majini yangu.
Oh my God.
Geoffrey, huku ni raha.
Ni raha tupu. Mi nakwambia one day hiyo Kenya is my favorite country.
Wale sijui nani ameniambia nikule pilipili nyingi.
Aki, kuna pilipili ingine unaweza kula jamani. Hey. Ukienda choo.
Mimi nimeikula na maembe. Tena nilikuwa na bugia tu hapa na nilijua consequences za hizi. Ai. Nasikia katiba kengine nakwambia kachungu.
Aya, baby. Wacha nichukue nikute. Nimalizane na vitu mbili tatu. Hapa najua vitu sasa zimewekwa.
Guys, tap tap. First gift na inakuja times 3, times 2. Baby, kuna mtu anataka kuoa majini. A zero follower, mimi asiniongeleshe wala asiniambie chochote. Bye, kula block. Kuja na akaunti yako. 'Cause umetuona hapa.
Ati amesema nini? Amesema nini? Sikuwa nilikuwa na type. Alikuwa amesema nini?
Ngoja nikuandikie. Mimi nimwambia I'm tired of these motherfuckers.
Yeah, wasiwa.
Angalia
Yani kwani
Ni
WhatsApp, angalia WhatsApp.
watu hawachoki?
yangu tu Mwakio, wewe hata wakinisengenya waambie niko hapo na akaunti ingine.
Ah, wale wanaongelelea Meripiti na mimi.
Haki kesho nikufanye kuosha nyumba. Ah, sasa umesha mblock nimkute huku, nitamkimbiza kama umbwa.
Yani lazima
Juu unataka ukitaka kuongelesha mtu, if you are not a coward, Na unasema kitu yenye ambayo ina manufaa kwa kweli. Why you coming with a zero following? Why you hiding yourself?
Nimeona hiyo babe, nikamuulizaje? Si ndio nimemuuliza, uliwauliza kama mimi ndio mouthpiece ya Mwaki. That's what I asked. Yaani we unakuwa held accountable kwa my nini.
Sasa Uganda, thank you Rose.
Mimi na hebu nikuulize
Patia moja.
Bibi, hawa mimi wa mama hawezi nifanya ni lose focus TikTok.
Dani poa.
babe, hata usiusu nini?
Dani nakwambia kitambo mtu ulichi level 32 unakwanga umetuma mara mimi nakwambia Mwakio nilituma nimetuma nikatuma mpaka mtu usongi usijui mtu ukilichi level 30 usongange kwenda level ingine.
Lakini umejaribu kwa 31.
Hii ni akaunti ya juzi juzi na ile akaunti ingine ilienda ilikuwa 31.
We Geoffrey, tumepewa Leon, umepewa Leon the Kitten, Leon and Lion, TikTok Universe, Lion, Line moja, Party on and on mbili,
Dani ametupia Dani uko aje? Hebu Dani kuja unitumie
Interstellar mbili, Future City tatu, Flying mbili, Leon the Kitten mbili, Well tatu, Fireworks nne, Galaxy nne, Swan tano.
tangu munipeleke mbio. Alafu na mimi hakuna kitu kimetumwa sasa, hizo kosa ziko kwa Galaxy.
Maniga nimetumwa, Forever Rosa tano, Kogi sita, Hearts nane, Hand Hearts bado sita, Mouse Touch bado kumi na tano, Donut na ndo zimetumwa.
Ona vile uko na nyota. Kai Mwakio sasa ndio naona ulipewa.
Yeah. So unaona nilikuwa napiga tu story.
Na hii ni jana ulikuwa umevaa kanguo.
Si ni jana ndo nimekwambia mimi jana ni juzi sasa la jana.
Na unajua Geoffrey, na unajua alisimama akatuonyesha zinaitwa sasa siku hizi mafurumbanya. Alisimama alafu tu kwa sababu I was driving, kwa hivyo siku concept.
Jamaa alikuambia ameenda kulala Mwakio. Mwakio, umeona hao watu
Kwanza huyu Mashiru huyu mnafiki sana unaona?
ni mnafiki. Wacha nikuambie, utaona vile ile amekuja hapa
Ah. Hata niliambiwa hata Jennifer aliniambia.
alafu umekuja anaongea hivyo, ndio magifta wangu wamuone sasa ati yeye Geoffrey amekona. Umesikia vile amekuja kuuliza hapa swali, nikamuona huyu ni mnafiki
Ah. Ndio maana hata Jennifer alikuwa hapendagi kucheza naye.
na yeye apendangi.
Mpaka hata sijui mimi Nyakwara alimfanyia nini, haezi kaa bila Nyakwara. Hivyo hivyo ndo jana alitufanya. Akasema eti nenda zangu kulala. Sasa unajua Jennifer na Nyakwara hawaongei. Ati nenda kwa Nyakwara. Akajamaza. Mimi wacha nikwambie Geoffrey.
Aya, hebu nikuulize babe, wamekosana ya ukweli?
Mimi wako ile call na
Wako like sabbatical.
sabbatical.
Mm.
Nyakware umenishinda, lakini ni ukweli.
Hebu rest.
Na yeye sijui anafanywaga nini na Nyakwara mpaka huwa yuamfuatanga Nyakwara kila mahali. Na pia wao hawana nyota.
Hawana.
Hati mnisaidie ushago, ni hata nikikufa already social media, nataka mnisikize.
Kwanza heri yetu itakuja.
Madaktari social media.
Aya, kwani huyo ni nani? Ni yule Budoi.
Ena,
Kwani Budoi anasema nini? Amerudi.
ati anataka achengewe Nairobi.
Hai, anaitwa nani Budoi?
Sahii amechange jina.
Henry. Oh, aitwe Henry. Ati anasema tumche.
Awino Juma.
Ati anaitwa nani?
Awino Juma.
Yawa.
Lakini mimi sikucheza na Jennifer.
Wewe Mwakio.
Hebu
Hebu nione ako wapi?
Ngoja. Vile tatu.
Si alikuwa kuja Mombasa, alikuja.
Wapi? Si alikuja sio siku alienda kwa loko la kakunywa na iwajuazi kabisa haji Mombasa yoyote, lakini ni mrongo. Alafu akaniambia nililewa babe, nililewa mpaka nikachwa na ndege.
Ona hata anakunywa. Anakunywa.
Kwani ako live, ako
Kwani wakati
Anakunywa
live yake Geoffrey?
Naona kuna watu sita na wa entertain.
Na anakunywa juice. Kama ile juice
Ah, anakunywa makali anaongezea juice.
Oh.
Times three.
Kuna mtu anamuuliza skin care na ajui ni ipi.
Aki people are bad. Ati wanamuuliza nani hiyo kafilter kake aki.
Ndio kabisa kake kenye anaeka. Ngoja nikatafute.
Hey, chief. Ah,
Alafu hajibu. Juu anajua ni maboya.
Three
Ati, ai, lakini ako kafilter kake kanakuanga kana shine. Yeah.
Eh, huwa kamemu yani kamemu
Ya, alafu akiangalia hivi alafu anajaribu aki Okaro Okari, alafu anajaribu kuwa
Songa haki ni mtu mwingine, wacha ni
hapa
sexy sexy, unaona babe, anajaribu kuwa ka sexy sexy hivyo akiwa na ako ka filter ni
na Geoffrey leo kafilter kake kamemponyoka pia.
Mi siwekangi filter.
Huwa waeka ile ukifanya mikono inatoa love love. Aka ndo kafilter kako.
Aki Geoffrey, mimi nilikuwa nafikiria hata unatumiwa gift. Kwa hivyo
Oneni vile mimi huwa nikitumianga filter na kaanga vibaya.
hiyo ni ile ya Okari.
Hata yake yeye Geoffrey.
No, hebu weka ile filter ya Okari.
Hata afadhali haka. Mimi nimetoka kukaeka tu saa hii haka hapa.
Kafilter huwa funny.
Hii diridi tulirekodiwagwa.
Hiyo ni kina nani?
Haya, huyu ni nani mrembo hivyo?
Suruali zinapasuka boom kama baruti.
Alijua mtoto mimi ni mrembo.
Geoffrey, tuambie watu wa tap tap.
Ni nani huyo?
Ni wewe.
I love that picture.
Mbona,
Geoffrey,
Eh, I love that picture.
mbona unakaa ni wewe?
ambia watu wa tap tap.
Ni nani?
Si
Eh, ni mimi.
Geoffrey,
ni mama kuku hupenda kutuanikanika vitu zilizo.
Ni yani, wacha nikwambie, unajua, wacha nikwambie Geoffrey, unajua mimi sipendi mama kuu.
Mama kuku si tulimtoa kwa block.
Geoffrey,
Na nilisema arudishwe, nilisema huyu mama asijaribu
Yes.
ambia watu wa tap tap ndio tupate times 3.
kutolewa.
Yeah, guys, you have to tap tap my.
Yaani mwanaume hana kazi ya kufanya, amekuja kukaa hapo juu akiambia watu watafuta.
Si hata wewe unajua. Unapenda kujaribu. Gifta wangu tulia hapo. Usishuke.
Ati
Hakuna
Geoffrey simwambia hata mimi niko hapa nikisema tap tap.
Yaani umeona hii birthday ya Ministry vile wameadvertise, najua zile marayo ni starie huko.
Eh, watu nakwambia akaunti zao zitaumia kwa sababu wanataka kuonyesha watu TikTok watu wao ni watu wa Simba, lakini we, mimi nashukuru bibi wangu hayuko hapo. Hiyo tu ningekuwa hiyo roho yangu ingekuwa inaniuma.
Alafu sasa ujue kuna wenye wanampea na wako na mapati day soon, so itabidi na yeye achikaze.
Geoffrey, ngoja nikwambie, unaona watampea, wakimpea naye akuwe loyal kwa hiyo timu. Saa yote wakikaa tu hivi, hata kama kuna birthday arushe lion kwa kila mmoja. Haya, birthday ikitokea ya mtu lazima arushe na sio lion moja. Haya, kidogo saa ingine tuende tukatetemeshe ardhi TikTok, watuone sisi ni wa magifters, wanaanza kutoa lion. Atakuja kugundua yani ametumia zile zenye alipewa mpaka zile zake mpaka faida yake mpaka ataenda loss. Haya, huo mchezo twaujua tena vizuri sana. Kwani unafikiria huyu amekasirikiwa nini?
Sasa mtu anaenda anaoa huyu mzungu kama hivi na ako
Si kwa sababu yeye hakupeleka lion.
Huyo ni nani?
msichana na msichana ni kadogo.
Huyo ni nani? Ni aya. Ana, oh, ni harusi.
Eh,
Ayo, wacha nisicheke kai. Rocky Geoffrey, wewe utafanya tuende kwa shetani guy.
Wewe we hata si hivyo, nilikuwa nakuuliza wewe na wewe na practitioner, sijui practitioner wanasema practitioner, hufai kucheka.
ona kasichana vile ni kadogo.
Sitaki, sifai kucheka, nita violate HIPAA.
Mwakio, na wewe utapata mzungu kama huyu.
Eh, Geoffrey, mimi ningekuwa nimetaka mzungu ningekuwa nishapata kitambo. Mimi sina haja na wazungu. Niambie mimi labda wangu nimpate mwenye ambaye amekuja kuretire Afrika. Mimi Geoffrey
Ama kama was nini?
nitaanzaje maisha ya kuanza Ulaya hivi nilivyo kuadjust
Thank you guys.
Aya, babe, umeona ile story ya
kitambo nije ku
Wow, thank you.
yule mwanamke anaitwa huyu mama anaitwa Betty Wegner. Niliona kwa Facebook, no, niliona hapa kwa TikTok and then nikaenda kwa YouTube nikaangalia Betty Wegner ameolewa na Mjeru, alafu anamfungianga kwa nyumba yake, wako na villa poa.
Wajerumani wani wabaya sana.
Imagine anamchapa. Alafu huyu anakuanga amefunga.
Hebu nikuulize Mwakio, huyu si alikuwa best ya nani? Kwani simuoni waliisha? Si hao watu walikuwa famous.
Kama walikosana,
Alafu watu waliishaisha.
huyu aliisha. Wewe Masai, rudi huko kwa nani tafadhali. Wewe achana na mimi. But then I'll block
Mariam anarukanga kwa gate.
Rudi.
you know I'll block you because you want my attention so badly.
Ni nani huyu babe?
Si huyo mwenye ako hapo kwa Geoffrey, I think anataka nimnotice. I don't want you. Acha utoto, rudi tu
Chiki sahi hatunyongi.
Si alikutumia welcome.
kwa Geoffrey sasa. Alimtumia nani well? Alikome ana pesa kutuma na well.
Akikuja huku hata atumi gift, anatuma roses.
Anataka attention yangu sahii, akuja tume roses aone kama hataenda Shakahola.
Nani babe, ambie huyu Chiki saa hizi si za nini, arudi saa ingine biashara, atembee tembee akitafuta.
Anataka kunyonga sahii 4:30, amekosa customer wa kununua kuma, sasa amekwenda
Saa hii hapana Chiki.
wa manzi wa Meru.
Na hebu nikuulize, hao watu wa hii kitu ya kunyonga wanakuanga na nini?
Ndio hii posting rope. Ameniwekea
Wamefollow every account on TikTok.
posting rope. Guys, follow gifter.
Angalia anakucheka, amesema
Follow gifter wetu apige.
Unajua hapa ni the first time anakuja hapa nimewa entertain aja nini ajablokiwa. Wanaendanga wakiblokiwa kila mahali hawa.
Ndio hiyo times 3 na
Chiki, it's okay. Biashara ni biashara. Lakini
Chiki amekosa biashara sasa, unajua sasa ni saa 10 anarudi.
ona haka ni kama kalichezea mtu mwenye anapanda ndege mpaka karibu akaue airport. Mimi nafuata.
gani? Hebu tuone.
Thank you times 3 times 3, wacha nionyeshe. Eh, usiwahi cheza na
Unaona amesema thank you. Just kind, wanakuanga wana
angalia.
Hai,
Aki TikTok. Ah,
kwa nini anafanywa hivyo?
si ni amekataa kumcheki ni kumwambia ndege hivi na hivi, huyu akachukua kisu.
Oh, mazee watu wanapatanga shida.
Wa na ona vile ameshikwa.
guy.
Na amevuruta nywele.
Alafu ona huyu vile huyu mwanamume ni mrefu. Oi.
Na watu wanaogopa hata kummeet. Thank you, thank you gifter. Guys, follow gifter wetu wake. Eh, wa
We, nakwambia manzi wa Meru alipatana na Samabani Geoffrey.
kwani ako na
Unataka
Niliona alikuwa Singapore guy. We
ana mimba yoyote, lakini huyu chali huyu
ni zile vitu mtu ununua anaweka.
ama ame oh.
Sasa mwanamume anapata mimba aje na wewe?
Si anaweza ekewa ile ya kura.
Aekewa, alafu atazana wapi?
Na hiyo mimba ita nini itakulia wapi?
Masai Prince, tafadhali hebu niachanishe, uko na akaunti zako zote mbili hapa. What do you want from me? Unaniambia pole ya nini?
Masai Prince, hebu kuja utume guest ukae hapa juu.
Unatakaje? What do you want?
Wacha ndio usisurure.
Ako na akaunti nyingine. Unatakaje? Mbona unataka attention yangu hivyo? Unanitaka? Unanitaka ndo unaenda kumtumia Geoffrey gift ndo nisikie vibaya. Imagine siwezi.
Huyu hapo wanatumiana universe leo
Wapi hebu? Ni wapi hiyo ni nini hiyo?
kwa Waarabu.
Ni app.
We manzi wa Meru amepata mtu manzi ana spoil.
Ni vile mtu wangu ni mgumu, mi nilikuwa nimeangukia mtu mpoa.
Yule Jude Magambo ni nani yeye?
Eh.
Yeah, Jude ndiye huyo manzi wa Meru. Si alikuwa ako nini ameangukia mwanamume ama mwanamke?
Na Ai, mwanaume.
No, si kuna wakati alikuwa ameokoka akalia sana, akasema akaambia, you remember?
Huyu ako na mwanaume huyu.
Yeah, nilikuwa na, of course, like I was like, I mean, you can't change who you are.
Ule wake ule chali ndo alibadilika.
Hata yeye alibadilika na alikuwa analia sana.
Si Geoffrey atuambie ni marafiki zake.
Geoffrey si wakati huyu nini manzi wa Meru alikuwa amebadilika akasema yeye si gay anymore.
Wana Eh.
Yeah.
Na alienda China kutembea. Singapore.
Singapore, Dubai, ameenda China, sijui amerudi Kenya.
Ameenda mpaka Qatar. Sijui pia mimi nianze kutravel.
Hey, na kufanyia unakuwa famous.
Hata sio famous, unajitengenezea passport yako.
Ni kama mimi nataka nianze kutravel tu. Kutravel hiyo ikuwe content yangu, traveling with Geoffrey. YouTube.
Utakuja si, utaenda Seattle Geoffrey. We
Lazima niende huko nikatandike ule ex.
Na ex alienda wapi? Simuoni siku hizi.
Eh, ni mbaya siku hizi ananichungulia na suda anajiita Wamodoni. Hey.
Oh yeah. Ati wa Muthoni.
Hey. Sasa uzuri siku moja akasahau akaingia nayo. Kitambaa agundue ni sawa.
Eh, tumeona anajengea mama. Ehe.
Mi maex wangu wamenitenda. Hakuna ex mwenye tumeachana kwa uzuri. Kwa uzuri labda Johnson ndiye hatukumeet.
Na yule nani, yule mlikuwa mnapigana naye Prince alienda wapi?
Yuko tu, si ameanza shule huku.
Oh. Hiyo huyo naye Geoffrey mlikuwa na drama na yeye we?
Si unajua ilikuwa uchungu ile si unajua.
Of course, of course. Mapenzi ni chungu. One rose.
Kutoka hiyo siku yani sitamani mapenzi.
Guys, one rose. Ojo mi nime give up, naona watu wataki kunichezea. Vintage, thank you. One rose. One rose nipate times three.
Mwakio kama wasichana warefu hivi wanaolewa na wazungu.
One rose. Ai, thank you my dear.
We?
Ai, times three. Chezeni kama nyinyi sasa.
Na amezaa na wazungu.
Hawa wasichana wajua wanachukuliwaga na wazungu kama model.
Si hao ndio ma models. Hawa
Hao ndo ma models, hao ndo wanachukuliwaga na maninio na
Thank
na ni warembo lakini they are very beautiful.
kina Kim Kardashian.
Eh, thank you, thank you.
Very.
Hii ni akaunti yako.
Baby, hauna coins hapo nichezee times three.
Hebu nione kama niko na unajua sijaingia nini, kwa hivyo I don't think niko na sina coins babe.
Utakuwa kwa magesti.
Blackest Chef unisaidie na money gun. Haki msimalize hiyo gift.
Ah, kumbe ndio maana. It's what is me baby.
It's me na ni yeye ndo amekuja nako kasudo kake ndo ako gift.
Mashallah. Akasudoka gani mi?
Pia ko kenye alikuwa ananiomba nako msamaha hapa.
Angalia,
Busy boy.
angalia Mwakio.
We hiyo natamani, hiyo naweza tamani kwenda kufanyiwa.
Huyo ni nani? Anafanya nini?
Wataka
Hiyo ya shingo.
Ni wana nini? Wanaamsha shingo ile sharp pain kwa mgongo.
We,
So ukisikia imetosha unasema.
siwezi.
we
Who
Niliona.
na ukisnap siwezi fanya hiyo.
wants it me. Eh, hiyo jina ni ngumu Mwakio.
Ah, unaambiwa kabisa unapandishwa. Ha, anakuacha.
We, siwezi taka kashingo jamani kakivunjika.
Lakini lakini akitaka kukumaliza, akiamua kumaliza hapo ya kumaliza.
Mm. Exactly.
That's a risky game.
Eti unamwambia no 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 no, yuwapandisha. Ah, na hivyo ndio.
Maybe awe ex wako ndiye anafanya kitu kama hiyo.
Wewe, utajua ujui.
Hawa wanakaaje? Kwa nini mmeanza kubadilika rangi sasa? Mmeanza shughuli gani?
Huyu na Yesi amekuwa na content ya utumbu ututumbua twake.
Aki, lakini moyo anakuanga funny.
By the way, sasa Mwakio, kama hii umbwa ilizaa kabisa na umbwa ingine singezaa hata mtoto amemfanana hata mmoja.
Hebu nione.
Hebu ona vile tu.
Hawa wanakaaje? Kwa nini
Hao ni mamutina.
Hebu nikuulize, huyo ni brother na si, ilizaa na brother yake?
Ah, mama yake alizaa na
Na ati ni chiwawa.
wanakaaje? Kwa nini mmeanza kubadilika rangi sasa? Mmeanza shughuli gani?
Kimoyo.
Na hii chihuahua nayo ilipenda watu weusi. Hao ni wale wazungu wanaendanga Kenya wanazaa.
Ah, mimi sipendi chiwawa. Chiwawa anapiga kelele.
Ah,
Alafu chiwawa ni anakuanga very sneaky.
Mi napiga
Akiwa amebebwa na hiyo kiondo yake anaweza utuma akuume.
kama akujui.
okay, taniua.
By the way, kama akujui anakuuma. Ona Okari.
Na nisi umupigie tuone
Kwani Okari ako heartbroken kwa sababu vile anakaa?
ama ako na stress fulani.
Yeah.
Huyu kuna pahali pesa alikuwa ameongojea, ameona asiendi vile anataka.
Napenda hiyo nyimbo ya Brazil. Unajua Brazil ndo wanachezanga hivyo,
Hebu nione GEOFFREY.
Katuni
na hiyo ni dansi yao.
Kanikakode. Alafu huyo akuje Kenya akutongoze, akwambia anakupeleka Brazil.
Ama aanze kukudansia hivyo.
Ah, ah, avae huko.
Ah,
Aendi na huko simtaki.
Ah.
By the way, GEOFFREY, unajua Sandra amerudiana na chali yake.
sasa turushe matiti kwa ukuta.
Sandra amemwomba msamaha wakasameana.
But same behavior, hakuna behavior ingine. Miri umerudi, utakuja kuniambia ai,
Asipochange one rose, baby kutuma one rose hapa.
Chali atachoka, si mimi najua.
Sandra abadilika, amepata mtu at least mwenye atakuwa na yeye.
Hapo huwezi niambia inaweza work because huku tuko sitaki kuongea by the way, it's okay.
Pesa times three. Ongea na mafumbo times three.
Tukiwa legally married alafu tukue na boyfriend nje, kuna vile boyfriend huenda uchoka ama
Haizi muoa tena
hawezi.
Na haizi mdivorce yule.
Hawezi na Waafrika tu
Hata hivyo, hata si huyo mmoja hata relationship za watu wengi wenye ambao wako married na wanazao alafu wako na relationship zingine huwa ziwaka ile tu kujifurahisha.
nasi ni kujifurahisha kabisa, hiyo peke yake.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.